Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saidi kanipa kazi, lakini kabla ya yote nimshukuru yeye. Sheikh, tunakushukuru sana, umetuelimisha sana, na tungeendekeza machofu ya futari ya leo kama ulivyosema, tumekula sana kwa jana tulifunga, tungeendekeza machofu tukakaa majumbani mwetu tungekosa mengi. Nashukuru sana. Haya yote mimi mwenzenu nilikuwa siyajui, kufika hapa najua, nisikia na nimefaidika sana, na sina shaka wengi wenu, kama si nyote basi wengi wenu mmepata faida kama nilivyopata mie. Libakia tumshukuru Sharifu kwa wema wake na kuchukua taklifu kufika hapa kutuelimisha, pamoja na kwamba hali yake kama hivyo bado angali mgonjwa, lakini anapigana na mambo mawili, anapigana na ugonjwa na vile vile anapigana na kukosa julusi kama hizi. Mwenyezi Mungu inshallah ampe umri mrefu na kubwa ampe siha, siha yake irejee na irejee iendelee, ili bado kazi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam aweze kuiendeleza. Na nyinyi ndugu zangu, nashukuru kwa tumefika hapa, mmekubali kunisikiliza, japo kwa la kusema sinalo. Ila nakushukuruni sana kwa tumefika pamoja, kusikia hatuyasikia, na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa faida ya hatu nini. Kadhalika namshukuru Sheikh Mahmud kwa tabia yake hii ya kuchukua kubeba mzigo aliokuwa nao baba yake akauendeleza. Maana si watu wengi wanaoweza hayo. Mkubwa mwenyewe akiondoka na mambo yote, mara nyingi, sio mara zote, mara nyingi naye hutawanyika. Lakini Sheikh Mahmud alhamdulillah amechukua nafasi hiyo, anaendeleza yale yaliyoendelea. Basi kwa hivyo historia inaendelea, na vile vile na sisi tunaendelea kupata manufaa ya hayo anaendelea Sheikh Mahmud. Baada ya kusema haya, nataka radhi la kusema sina, ila kusema ahsantum. Ahsan.